Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa taala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na rehma zake kwetu. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake akatukusanya mahala hapa kwa ajili ya kuendeleza darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Tukiendelea na darsa zetu leo, tukiongozwa na taufiki ya Allah, tutaondokea katika aya ya 80. Aya ya 80, Tabaraka wa Taala bado anaendelea kumletea Nabii Muhammad visa vya mitume mbalimbali waliopita. Alianza na Mtume Nuhu alayhi salam, akaja kwa Mtume Hud alayhi salam, akaja kwa Mtume Saleh alayhi salam, na leo tunaingia katika kisa cha Mtume Nuh na cha Mtume Lut alayhi salam. Na mitume wote waliotangulia katika visa hivyo vitatu, tumeona matokeo ya mwisho yaliyo mazuri yalikuwa yanakuwa kwa mitume na wafuasi wao, na tumeona wale wote waliokwenda kinyume na wito wa mitume wao na tauhidi ya Mola wao, Mwenyezi Mungu aliwafanya wenye kuangamia, hata kama watu hao walikuwa na nguvu kubwa sana za kidunia, lakini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anasema walutan idh qala liqaumihi, kwa maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamwambia mtume wake mkumbuke Lut alayhi salam. Walutan ay wadhkur Luta, mkumbuke Muhammad Luti na watu wake. Idh qala liqaumihi, pale Luti aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahishata, kweli munafanya mambo machafu. Ataatuna alfahishata, mnafanya mambo machafu.
Ma sabakakum biha min ahadin minal alamina, mambo machafu ambayo hamjapata hapo kutanguliwa na mmoja yoyote kufanya uchafu kama mnaoufanya nyinyi kwa viumbe wote, kwa viumbe wote. Innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna rijala shahwa, mnawaendea wanaume kwa madhumuni ya kukidhi matamanio, min duni nisai, mukawaacha wanawake ambao Allah tabaraka wa taala amewaandaa kwa ajili ya jambo hilo. Bal antum, bali nyinyi jamaa zangu, qaumun musrifun, nyinyi ni watu wenye kufanya fujo kwa kuacha mahala alipopaandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala penye viwango na sifa zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa kuelekea njia ambayo Mwenyezi Mungu hakuwaelekeza mwende huko. Tendo hilo ni kufanya fujo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, walutan ay wadhkur waqta an qala Lut, kumbuka Muhammad mitihani, matatizo, shida kama zilizokufika wewe au zinazoendelea kukufika wewe, basi vile vile zimemfika ndugu yako katika imani Luti. Wadhkur waqta an qala Lut, kumbuka wakati ule aliposema Luti liqaumihi, kuambia jamaa zake, ahli Sadum, watu wa mji ulioitwa Sadum. Aliwaambia ala sabili linkari wataubihi, katika njia ya kufahamisha kwamba jambo munalolifanya halikubaliki, wataubihi, na kuwatahayarisha, hamuoni haya, hamuoni aibu. Atafaaluna tilka alfi'lata shania, hivi kweli mmefikiri mara ngapi mpaka mkawa mnalifanya tendo hili lililobaya, almutanahia fil qubhi, lililofika mbali mno katika ubaya, allati ma amilaha ahadun qablakum, jambo ambalo hajapatapo kulifanya yoyote kabla yenu, fi zamani minal azmani, katika zama zozote zile, katika zama zilizotangulia kabla yenu. Idh qala liqaumihi, pale aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahisha, kweli munafanya jambo chafu, ma sabakakum biha min ahadin, jambo ambalo hamjapatapo kutanguliwa kwa kufanya uchafu huo na mmoja yoyote, minal alamina, katika walimwengu waliotangulia kabla yenu. Walfahishatu, na neno hili fahisha, hiya itianu dhukuri fil adbari, ni lile tendo la kuwaendelea wanaume katika sehemu zao za nyuma. Ankara alaihim awalan fi'laha, Alikanusha Luti mwanzo tendo hili ni tendo baya. Thumma wabbahahum, kisha akawasuta na kuwatahayarisha, biannahum, kwamba wao awwalu man faalaha, ndio wa mwanzo walioanza kufanya hilo tendo la liwati, tendo ambalo halikupatapo kutendwa na mtu yoyote kabla yao. Wao ndio walikuwa wa mwanzo. Tayib, tendo gani? Anasema innakum, hakika yenu nyinyi. Innakum, maana Luti ana uhakika, ndiyo maana anatumia taukidi. Innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna rijala, munawaendea wanaume kama nyinyi wenyewe, shahawatan, kwa ajili ya kukidhi matamanio, min duni nisai, mukawaacha wanawake. Min duni nisai, kinyume na wanawake. Hadha, maelezo haya ya aya, bayanun, yameletwa kwa ajili ya kubainisha lilfahishati, walile chafu ambalo walilifanya watu wa Luti, chafu ambalo hawakupatapo kutanguliwa kabla yao. Wa huwa taubihun akharun, na hili ni tayarisho jengine, ashnau, lililobaya zaidi, mimma sabaka, kuliko maelezo yaliyotangulia. Litaakidihi, kwa ajili ya kutiliwa nguvu hili, bi inna, kwa inna, wa billami, na kwa hiyo lamu, innakum lataatuna rijala, hakika yenu wallahi munawaendea wanaume wenzenu, shahawatan min duni nisai, munawaacha wanawake wenzenu. Katika suratu Al-Ankabuti anasema ainnakum, hivi kweli nyinyi mmefikiri mara ngapi? Mmewaza mara ngapi? Ainnakum, hivi kweli nyinyi lataatuna rijala, munawaendea wanaume kwa ajili ya kukidhi shahwa, wataqtauna sabila, alafu mnakuwa majambazi, munawazuia watu njiani, mukawanyang'anya haki na mali zao. Wataatuna fi nadikumul munkara, na munaleta katika majumba yenu ya starehe mambo ambayo hayaelezeki kwa uchafu wake. Wataatuna, na mnafanya mnaleta, fi nadikumul munkara, katika majumba yenu mnaleta mambo machafu. Maneno haya aliyasema Nabii Allahi Lut. Tutaona hapa Nabii Allahi Luti kenda moja kwa moja katika lile kosa ambalo walikuwa wakilifanya watu wake. Hatukumuona Luti akianza kuwalingania jamaa zake suala la tauhidi. Hatukumuona Luti akianza kuwafahamisha watu wake kwamba yeye Rasulullahi kwa hapa, kama kwamba Nabii Allahi Luti alikuwa anataka kuokoa jahazi mbio mbio. Hata ile suala kwanza ubudullaha limekaa pembeni, hata lile kusema wa atiuni munitii mimi rasulu limekaa pembeni. Moja kwa moja anawashangaa, ainnakum, hivi kweli nyinyi lataatuna rijala, ni kweli mmefikiri mara ngapi? Mmeliangaliaje suala hili la kuwaendea wanaume katika njia ya kukidhi matamanio? Wataktauna sabila, Mnafanya ujambazi, mnawazuia watu majiani, mkawaua na kuwanyang'anya haki zao. Wataatuna fi nadikumul munkara, na kweli mnaleta katika majumba yenu mambo yaliyokuwa hayaelezeki kwa ubaya wake. Baada ya maneno mazuri kama haya, jamaa zake anatusimulia Mwenyezi Mungu walichomjibu. Anasema fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu la watu wa Luti baada ya maneno haya illa anqalu, isipokuwa walisema kumwambia Nabii Allahi Luti, itina biadhabillahi, kama kweli wewe ni mtume na hili tunalolifanya linakuchukiza wewe, linamchukiza na aliyokutuma wewe, faatina biadhabillah awi itina biadhabillah, tuletee adhabu ya Mwenyezi Mungu. Maana yake wanasema nini? Hatuachi, hatuachi, hatuachi. Itina biadhabillahi in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni katika wakweli kwamba umetumwa, ikiwa wewe ni katika wakweli kwamba katika ulichotumwa hili tunalolifanya sisi huyo Mola wako halitaki, basi tuletee adhabu, lakini hatuko tayari kuliacha. Mara nyingi tumekuwa tukisema hii fama kana jawaba qaumihi illa anqalu. Haya maneno haya tumesema yako katika hali mbili. Kuna maneno ya kutamka kwa midomo, tuletee hiyo adhabu, lakini kuna maneno ya kutamka kwa matendo, wameshakatazwa bado wao wakawa wanaendelea kuyafanya. Maana yake wanasema hatuko tayari kuacha lolote, fanya lolote na liwe. Tayib, innakum, hakika yenu nyinyi, lataatuna rijala, wallahi munawaendea wanaume, shahawatan, kwa ajili ya kukidhi matamanio, min duni nisai, munawaacha wanawake ambao Allah tabaraka wa taala kwa maumbile yenu na yao ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba anajua hapo ndipo mahala pa kukidhi shahwa. Lakini isitoshe, sehemu ambayo watu waliotakiwa kwenda kwa ahali zao ni sehemu ambayo imeitwa shamba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika moja ya aya zake, anatuambia nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Wake ni mashamba na mahala shamba panapovunwa. Kwa hivyo kule kuliko andaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukidhi shahawa, pia kuna faida nyingine, kuna vunwa mahala kule. Faatu harthakum, nendeni katika mashamba yenu, anna shiitum, kwa kaifia munayoitaka, katika miondoko yoyote mnayoitaka. Lakini aya ikamalizia hiyo kaifia, hiyo miondoko, hiyo mikao, min haithu amarakumullahu, mwende pale ambapo Mungu amewahalalishia kwenda. Kwa hivyo Luti anawashangaa jamaa zake, innakum lataatuna rijala shahwa min duni nisai hadha bayanun lilfahisha, huu ni ubainifu wa hilo chafu. Wa huwa taubihun akhar, hili ni taubihi jengine, Ashna'u mimma sabaka, ni baya zaidi kuliko lile lililotangulia. Litaakidihi, kwa sababu ya kutiliwa mkazo maneno haya, bi inna wa billami, ay innakum ayyuhal qaumu lataatuna rijala fi adbarihim shahawatan minkum lidhalika alfi'li alkhabithi almakruhi, hili ni tendo baya chafu lenye kuchukiza. Ma ahallahu Allahu lakum, tendo hili hakulihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu. Au ma ahallahu Allahu lakum minan nisai, munaacha alilolihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu ambalo ni wake katika sehemu za mashamba zinazozalisha kwenda mahala ambapo jangwani asipopahalalisha Mwenyezi Mungu. Tayib. Thumma adraba anil inkari ila al-ikhbari anhum bilhali allati tujibu irtikaba alqabaihi wattibaa shahawati, faqal, akasema Nabii Allahi Nuhu, bal antum, lakini nyinyi. Hiyo ndiyo adhraba, bal antum, bali nyinyi, lakini nyinyi, qaumun, nyinyi ni watu musrifuna. Kwa hili mnalolifanya, eleweni kwamba munafanya fujo katika dunia. Bal antum, bali nyinyi kwa tendo hili mnalolifanya, musrifuna, mnafanya fujo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuweka katika dunia yake akatwambia kulu washrabu wala tusrifu. Hapa nimekuwekeni kuleni, nimekuwekeni kunyweni, lakini Mwenyezi Mungu hataki kitu kinachoitwa israfu. Tayib, bal antum qaumun musrifun, ay la udhura lakum, hamna udhuru wa kwenda sehemu ambayo Allah hakuihalalisha. Bal antum adatkumul israf, bali nyinyi kawaida yenu ni kufanya fujo, watajawuzul hududi, na kupindukia mipaka, fi kulli shay'in, katika kila jambo. Qala Abu Suudi, mwanawazuoni Abu Suudi anasema, wa fi taqyidi biqaulihi shahwa, na kule kuyafunga maneno yake Luti aliposema shahawatan wasfun lahum bilbahimati. Hapa Luti anawasifu jamaa zake wanaishi katika tabia za kinyama, yani wanaongozwa na matamanio yao kama wanyama. Tayib, kwa nini wamekuwa na tabia hiyo ya kinyama? Ala anna alaqila, kwamba mwenye akili siku zote yambaghi, yatakikana an yakuna daiya lahu, akili yake iwe inamlingania ila almubasharati, katika kule kufanya tendo la ndoa, talaba alwaladi, kutaka mtoto, wa bakaa nasli, na kubakisha kizazi cha kibinadamu, la qadhaa shahawati, sio lengo lake liwe kukidhi matamanio. Kwa hivyo Lut alayhi salam anasema bal antum qaumun musrifun, kwa kufanya hili nyinyi ni watu wenye kufanya israfu. Tayib, aya zinaendelea.
Wama kana jawaba qaumihi, halikuwa jibu la watu wake baada ya mawaidha mazuri kama haya, illa anqalu, isipokuwa walisema jamaa zake, akharijuhum, wahamisheni katika nchi yetu ya Sadum, wahamisheni katika mji wetu wa Sadum. Akharijuhum, na neno akharijuhum maana yake muwatoe. Wenye uwezo wa kuwatoa watu wengine katika mji ni wale wale tuliowazungumza mara zote kwamba Uislamu una adui mkubwa, yule ambaye alizoea maisha ya dhulma katika dunia. Kwa hivyo anapokuja Uislamu ukamueleza huyu anatakiwa apate haki yake hii, wewe kama unamuongoza umuongoze kwa misingi hii, huyu anatakiwa anusuriwe kwa madhalimu wake kiwango hiki. Sasa wale wakubwa wa dunia huwa hawapendi kupangiwa utaratibu, wanataka waishi wanavyotaka wao, na hapo ndipo wakubwa wa dunia wanapokuwa na uadui na viongozi wa dini. Na kiongozi wa dini yoyote atakayesimama katika dini yake akiipigania na kuisemea dini yake, huwa hapendezi kwa watu wa dunia, huwa hapendezi kwa watu wa dunia hata kidogo. Kwa hivyo jawabu la watu wanasema anqalu, walikaa katika kikao chao faragha yao wakubwa, wakashauriana tufanye nini ili tuendelee na tamaduni zetu. Huyu ameshakuja anaanza kutupangia utaratibu wa kukidhi shahawa zetu, tufanye nini? Qalu, kura ikasema, wakasema akharijuhum, hawa mukitaka salama muwahamishe, muwatoe katika nchi. Akharijuhum min qaryatikum, watoweni katika mji wenu. Innahum unasun yatatahharun, hakika ya Luti na watu wake ni watu wanaojifanya kuwa ni watu wasafi. Kwa hivyo kama wao wanatuona sisi wachafu, basi hawa tuwahamishe katika nchi. Kwa hivyo akina Luti wananyang'anywa uraia, wanahamishwa katika nchi bila ya wao kutaka. Nini wamefanya lililoudhi wakubwa wa dunia? Ni kule tu Rabbuna Allah, kusema Mola wetu ni Allah na Mwenyezi Mungu hataki mfumo huu munaoishi. Na hili halitokei tu kwa Luti, limetokea pia kwa watu mbalimbali katika dunia. Wamehamishwa katika nchi hali ya kuwa hawakuwa na kosa lolote zaidi tu ya kusema kwamba Allah tabaraka wa taala hataki jambo moja mbili tatu, hili lisifanyike. Basi mtu anaweza akauliziwa kwao wapi? Sawa. Taib, bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu wenye kufanya israfu. Allah anatuambia wama kana jawaba qaumihi, haikuwa jawabu ya watu wake illa anqalu, isipokuwa walisema akharijuhum, watoweni, watoweni, min ardhi, min qaryatikum, watoweni katika nchi yenu, watoweni katika mji wenu. Ushakuwa mji wa wale wakubwa. Na hawa akina Luti kwa sababu tu ya kuingia katika Uislamu na kuyakataza machafu, tayari wameshakosa haki za uraia katika nchi ile. Akharijuhum, watoweni. Kwa nini watolewe?
Innahum, hiyo ndiyo illa, liannahum, kwa sababu Luti na watu wake, unasun, ni watu, yatataharuna, wanapenda kujitaharisha. Neno hili hawakusema wakiwa wanaamini kwamba Luti na watu wake ni wasafi, walilisema kwa njia ya istihizai, kama kwamba wanajifanya wao wasafi, kwa kuwa ni wasafi wahamishwe. Unasu yatataharun, ay ma kana jawabahum lilutin, halikuwa jawabu lao kwa Luti, idh wabakhahum, pale alipowatahayarisha, ala fi'lihimul qabiha, juu ya tendo lao ovu, illa anqala ba'dhuhum li ba'dhin, isipokuwa waliambizana wao kwa wao, akhriju lutan wa atba'ahu almu'minina, mhamisheni na mumtoe Luti kwa lazima na wafuasi wake waliowaumini, min baldatikum, kutoka katika mji wenu, liannahum unasun yatanazzahuna amma nafalu nahanu, wao wanajiona wasafi, hawataki tunachokifanya sisi. Kwa hivyo hawa, ili tuendelee kufurahi na maisha yetu, lazima tuwatoe katika nchi yetu. Tendo gani wasiloliridhia Luti na watu wake? Min itiani rijali fil adbar, katika kuwaendea wanaume katika sehemu za duburi. Qala Ibn Abbas wa Mujahidu, Imamu Ibn Abbas na Mujahidu wanasema innahum unasun yatataharun ay yataqadharuna, wanaona uchafu, an itiani adbari rijali wan nisai, juu ya suala la kwenda sehemu za nyuma za wanaume na sehemu nyuma za wanawake, wao wanaona uchafu. Qalu dhalika, walisema maneno hayo sukhriyatan wastihzaan bilutin wa qaumihi, walifanya hivyo kumfanyia shere Luti na wafuasi wake. Waabuhum, ao akina makafiri wakamtia aibu Luti na wafuasi wake, bima yumdahu bihi linsan, kwa sifa ambazo mwanadamu huwa anasifiwa, wao wakafanya kinyume chake. Sawasawa na mtu kuwa mkweli, mtu kuwa mwaminifu, mtu kutekeleza majukumu yake, anaingia kazini kwa wakati aliyotakiwa afike, anatoka kazini kwa wakati aliyotakiwa atoke, anatekeleza majukumu yake kwa uaminifu. Ikipita miaka 5 hajapata nyumba au nyumba mbili, watu humcheka yule, wakasema huyu bwana anajifanya msamaria mwema, anajifanya mcha Mungu. Yani ile sifa nzuri ya uaminifu, kwa kuwa tumezoea kuibiwa, basi tunamuona mzembe na mshamba kwamba kakaa miaka 5 hajajenga hata nyumba 5. Basi na hapa hawa makafiri wanamcheka Luti na watu wake na kumtia aibu Luti na watu wake kwa jambo ambalo Luti na watu wake wanastahiki wasifiwe. Tumefahamiana? Lakini ukikaa katika kiti miaka 5 kama hujaiba ukajenga nyumba angalau 5, wewe utaonekana mshamba, utaonekana huna maana, utaonekana umesoma nini, hukusoma chochote. Lakini kumbe kuwa mwaminifu, kumbe kuwa wewe mkweli, kumbe kufika kwa wakati kazini na kuondoka kwa wakati ndiyo katika sifa ambazo zinakupandisha hadhi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema fa anjainahu, kwa kuwa walitaka iwashukie adhabu, Faanjainahu, tukamuokoa Luti, wa ahlahu, tukamuokoa Luti na wafuasi wake, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, kanat minal ghabirin, yeye alikuwa miongoni mwa waliobakia katika adhabu, kwa sababu mke wa Luti alikuwa ni mwanachama wa wale wafuasi wa wale wanaojihusisha na hili tendo la liwati. Mke wa Luti alikuwa mmoja katika mamemba wao. Ndio maana Allah akatwambia, dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata, ndiyo hiyo aya wa mraata Nuhi kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Hawa walikuwa wake wa Bwana Mtume, lakini kwa kuwa wao walikuwa dhidi ya mitume wa Mwenyezi Mungu, kuwa kwao wake wa mitume hakukuwaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ilipokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwaambatanisha na wao, na kwa maana hiyo wataingia motoni hata kama wao walikuwa ni wake wa mitume. Na mitume hawa waliishi nao bila ya kujua kwamba hawa wako kinyume na sisi. Sawa? Tayib, fa anjainahu, tukamuokoa Luti, wa ahlahu, tukawaokoa na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, kanat minal ghabirin, alikuwa yeye miongoni mwa waliobaki katika adhabu. Ai anjainahu minal adhabi alladhi halla biqaumihi, ambayo iliwashukia watu wake makafiri. Wa ahlahu almu'minina, tukawaokoa na watu wake waumini. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe, falam tanja, hakuokoka. Wa kanat minal baqina, alikuwa yeye miongoni mwa waliobakia. Fi diyarihimul halikin, katika miji yao wameangamia. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema, anjaina Luta wa ahlahu almu'minin, tulimuokoa Luti na wafuasi wake waumini, bihi, na hiyo adhabu, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, fa innaha kanat liluti khainatan, yeye alikuwa kwa Luti ni mtu mwenye khiana, wa billahi kafiratan, na kwa Mwenyezi Mungu alikuwa kafiri. Fahalakati, kwa hivyo bibi huyo akaangamia, maa man halaka, pamoja na walioangamia, min qaumi Lutin, katika watu wa Luti, hina jaahumul adhabu, pale walipojiliwa na adhabu. Imekuja katika surati Hudi, Subhanahu wa ta'ala anasema, walamma jaati rusuluna Lutan, walipokuja wajumbe wetu kuja kwa Nabii Allahi Luti, si abihim, Luti hakufurahika nao, kwa maana alijua kwa kuja wageni hawa wakorofi watakuja hapa, kwa sababu hawa wakorofi hawakuwa wanajificha tena, walikuwa watovu wa adabu, wanakuja moja kwa moja kwa Luti. Kila anapokuja mgeni pale wao wanajileta. Wanajuaje? Mtandao unatoka ndani. Mke wa Luti ndiyo anayetoa taarifa, kuna wageni wamekuja huku, njooni. Anawaita watu wanaofanya matendo hayo ya liwati.
Sasa katika surati Hudi kuanzia 77, 78 na 79 anasema walamma jaat rusuluna Lutan, walipokuja wajumbe wetu kwa Luti, si abihim, Luti ikawa hakufurahi, hapa nitakashifika, itakuwaje wageni hawa? Hawa wageni ni malaika, lakini walikuja katika sura ya kibinadamu, alafu walikuja katika umbile bado vijana wachanga sana, wanapendeza, wamekuja. Kwa hivyo Luti hakujua kama hawa ni malaika, akawa amehuzunika sana. Kashfa leo hii, si abihim wadhaqa bihim dhar'a, kwa kweli kifua chake kikafinyika kwa huzuni. Wakala, akasema mwenyewe Luti, hadha yaumun asibun, hii leo ni siku ngumu kwangu, hii leo ni siku ya fedheha kwangu, hii leo ni siku ya mtihani kwangu. Na kweli hapa kupita muda, wajaahu qaumuhu yuhrauna, Luti akajiliwa na wale watu wake wakorofi, kama wanasukumwa wanakuja nyumbani kwa Nabii Allahi Luti, si mmoja, si wawili, si watatu, yuhrauna ilaihi, kama wanasukumwa kuletwa kwake. Wa min qablu, na kabla ya ujio wa wageni hawa, hao watu wake, kanu yaamaluna sayiati, walikuwa wakifanya mambo machafu, wakifanya mambo ya madhambi, wakifanya mambo ya kashfa. Kwa hivyo hawatakuwa na adabu kwa wageni hawa waliokuja kwa Nabii Allahi Lut, kwa sababu tabia zao ni tabia chafu na tabia hazifichiki. Kwa hivyo Luti akawa katika mazingira magumu mno ya ujio wa wageni hawa, na jamaa zake wakaja nyumbani kwake Luti, na watu wenyewe ni wachafu wa tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia baada ya kuja watu hao wakorofi, kala Luti, kama kwamba aliwaita pembeni, ya qaumi, enyi jamaa zangu, haulai banati, hawa hapa watoto wangu. Kama mna shida ya kukidhi matamanio, mimi ninao watoto wa kike. Haulai banati, wanasema wafasir hii haulai banati sio kwa maana ya Lutu alikuwa na watoto wengi wa kike, bali kwa kuwa yeye ni mtume, wale watu wote walioslimu, wale watoto wao wa kike, yeye ni walii, yule walii kwa wale watoto anaweza kuwaozesha Kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio akasema haulai banati, hawa hapa watoto wangu wa kike. Kama mnataka matamanio yenu, semeni ni kuozesheni hawa, ndiyo halali yenu. Hunna athaharu lakum, hawa ndiyo halali kwenu. Fattaqullaha, ndugu zangu na wazungumza haya, muogopeni Mwenyezi Mungu. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. La tukhuzuni, msinifedheheshe kwa wageni hawa. Luti analalamika mbele ya jamaa zake wakorofi. Mwisho anakimbilia kwa Allah, anawaambia fattaqullaha, basi acheni yote, lakini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mkimuogopa yeye, angalau hili mtaacha kulishadidia na kulihimiza mbele ya wageni hawa. Wala tukhuzun, na wala msinihuzunishe. Jamaa zake hawamuelewi. Mwisho Luti anawauliza, alaisa minkum rajulun shadid, hivi kundi lenu lote mlilokuja hakuna hata mtu mwenye busara akaelewa mimi ninasema nini, akaiona hali yangu ilivyosawijika? Hakuna hata mtu mwenye akili katika nyie? Qalu, Wale wakorofi wakasema, laqad alimta, wallahi wallahi, kwa hakika Luti unajua, ma lana fi banatika min haqqin, unajua si hatuhitaji watoto wako wa kike, hayo siyo tuliyojia, unajua vizuri. Wanaapa, laqad alimta, wallahi unajua Luti, ma lana min banatika min haqqin, kwamba sisi hatuna hitajio kwa watoto wako wa kike. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe Luti unajua tunataka nini, tuachie uwanja tufanye tunachokitaka. Allahu akbar! Hao ndio wakorofi, wakorofi wanaotaka kutekeleza yale matamanio ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu ndio anatuambia hapa, fa anjainahu wa ahlahu, katika balaa kama hili tukamuokoa Luti na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, kanati minal ghabirin. Wa amtarna alaihim matara, tuliwamiminia adhabu namna ilivyokuwa ikishuka kama kwamba ilifanana na mvua. Wa amtarna alaihim matara, ay arsalna alaihim naw'an min almatari ajiban, tuliwapelekea adhabu inayofanana fanana na mvua lakini ya ajabu. Mvua yenyewe huwa hijaratun min sijilin kama fil ayati al-ukhra, kama ilivyokuja katika aya nyingine. Subhana anasema wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, tulimimina katika mji ule baada ya kuunyanyua na kuugeuza, alafu tukamimina mvua ya mawe, mvua ya mawe. Tayib, fandhur, subhanahu wa ta'ala ananitaka mimi na anakutaka wewe. Fandhur, ebu angalia kwa makini kwa kuleta fikra. Fandhur, ebu tadabbar. Fandhur, ebu zingatia. Kaifa kana aqibatul mujrimina, vipi ulikuwa mwisho wa hawa waovu? Ulikuwa mwisho mzuri ambao unafaa kupiganiwa kila mtu aupate, au ulikuwa mwisho mbaya ambao kila mtu mwenye akili timamu anatakiwa aukimbie mwisho mbaya huo? Fandhur, angalia wewe ulio hai leo. Hawa waliadhibiwa kwa tendo la liwati, wakamiminiwa mvua ya mawe, na hawa ni watu wa motoni. Fandhur, zingatia wewe, tadabbari wewe, fikiri wewe, kaifa kana aqibatul mujrimin, vipi ulikuwa mwisho wa waovu. Subhanahu wa ta'ala katika hiyo hiyo surati Hudi anasema falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu sasa hawa waangamizwe, jaalna aliyaha, tuliifanya ardhi ya mji wao ile sehemu ya juu wanayokaa watu, safilaha, tukaigeuza ikawa chini na ile chini ikawa juu. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdudin, mawe yaliyopikwa motoni, musawamatan, kila jiwe limeandikwa likampige nani, inda rabbika, mbele za Mola wako. Allah anatuambia wama hiya minadh-dhalimina bibaid, adhabu hii aliyowaadhibu watu wa Luti, ikiwa watatokea watu wengine wakafanya tendo hili ambalo watu wa Luti waliadhibiwa, ndio anatuambia wama hiya, haikuwa adhabu hiyo minadh-dhalimina, kutokana na wale madhalimu wenye kufanya tendo kama walilolifanya watu hao, bibaidin, adhabu hiyo haiko mbali na wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaona watu watafanya tendo hilo, Mwenyezi Mungu atawaangamiza. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kuna watu wanne, kuna watu wanne. Watu hawa kila wanapoingia asubuhi, wanaingia asubuhi hali ya kuwa wameghadhibikiwa, na wakiingia jioni, wanaingia jioni hali ya kuwa Mungu amewaghadhibikia. Kwa hivyo asubuhi wako katika ghadhabu za Mungu na jioni wamo ndani ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza katika hao watu wanne, almutashabbihuna minarrijali binnisai, wale wanaume wanaojifananisha na wanawake, imma katika kutembea wakaacha vidole, au katika mavazi wakavaa nguo zinazowahusu wanawake, au wakafanya matendo kimsingi wanayoyafanya wanawake, wao wakajipeleka huko. Watu hao asubuhi wako katika laana na jioni wanalala na laana. Watu wa pili walio katika laana kama hiyo ni wanawake almutashabbihatu birrijali, wanawake wanaojifananisha na wanaume. Wengine wakawa na sifa ya kutafuta wanawake wenzao, eti kujifanya wao ni wanaume na wale wanawake wenzi wao ndio wanawake, wanajifananisha na wanaume, wamelaaniwa. Lakini vile vile katika mavazi, wakawa mavazi yao wanawake hawa wanavaa mavazi yanayowahusu wanaume, wamelaaniwa asubuhi, wamelaaniwa jioni, wanaishi katika laana. Vile vile watu watatu, walladhi yaati albahima, yule mtu ambaye anakamata wanyama alafu ndiyo anaukidhi haja na matamanio yake, kakamata kuku, kakamata mbuzi, kakamata nani, anamfanya ndiyo mwanamke wa kukidhi haja, na huyo maluun amelaaniwa, amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Na mtu watatu, alladhi yaati dhakara, yule anayekwenda kuingilia katika sehemu ambayo kuna dhakari kama yeye alivyo, kwa maana mtu anayefanya tendo la liwati na yule anayelawitiwa, na hao nao wote wamelaaniwa. Na Mtume wakati anaondoka katika dunia alisema, akhwafu ma akhafu alaikum, katika jambo nalolichelea sana kwenu ummati wangu, amala qaumi Lutin, kuja kugeuka mkafanya matendo walioyafanya watu wa Luti ikawa sababu ya kuangamia. Hili naliogopea sana. Imekuja hadithi ya Mtume dhaifu. Mtume anasema, man wajadtumuhu, yoyote mtakayemkuta, ya amalu amala qaumi Lutin, anafanya matendo yale walioangamizwa watu wa Luti, faqtulu lfaila walmafuula bihi, muweni yule mtendaji na yule anayetendewa, kwa sababu hawa wameshafikwa na vimelea hatari. Tukiwaacha hawa wataiharibu jamii. Kwa hivyo hawa wauawe. Na maswahaba wote hakuna aliyekwenda kinyume na msimamo wa hadithi hii. Wamekubaliana kwamba mtu yoyote atakayefanya tendo hili auawe, Yule aliyefanya na yule aliyefanyiwa, maadamu amefanyiwa kwa hiari yake, auawe. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya adhabu hii ndiyo anarudi kuzungumza na mimi na wewe, anasema fandhur, ebu angalia kwa makini, kaifa kana aqibatul mujrimin, vipi ilikuwa matokeo ya mwisho ya hawa waovu fanya tendo hili la liwat. Ai undhur ayuha samiu, tadabbar, uzingatie vizuri ewe mwenye kukisikia hichi kisa, ila aqibati haulai lmujrimina, uangalie mwisho wa hawa waovu, kaifa kanat, vipi ulikuwa, wa ila ayi shay'in sara, na vipi ilikuwa mwisho wake. Hal kanat illa, haikuwa isipokuwa albawar walhila, kilichotokea ni maangamizi. Inawezekana mtu akafanya akaona kwamba kama dunia iko sawa sawa tu, akahisi kwamba hakuna hata sehemu ya kipele inayowasha katika mwili wake, lakini kuchelewa kwa adhabu hakumaanishi kwamba hiyo adhabu hakuna. Lakini wakati mwingine haya maasi huwa yanaenea kwa sababu wachukuaji wa hatua wa kuyaondosha maasi kama haya hawapo. Ndiyo maana maasi haya wakati mwingine yanaendelea. Lakini kama ingelichukuliwa hukumu ya Allah kwa wanaozini, ingelichukuliwa hukumu ya Allah kwa wanaolawiti na kulawitiwa, ingelichukuliwa hukumu ya Allah kwa wanaoiba, ingelichukuliwa hukumu ya Allah kwa walevi wa halumma jarra, lazima mazingira yangelikuwa tofauti na hapa tulipo. Lakini dunia imesimama kuchukua zile haki zao wao katika dunia. Ukiwakorofisha katika maeneo yao utakiona cha moto. Lakini watu wa duniani hawaumwi kuona liwati inaenea, hawaumwi kuona zinaa inaelea, hawaumwi kuona pombe inazagaa, hawaumwi watu kuwa wezi. Kwa sababu gani? Sehemu kubwa hayo katika dunia si tatizo, bali hayo dunia ndiyo inayapenda na kuyakumbatia. Naam, fandhur ayuha samiu, angalia kwa makini, zingatia kwa makini, tafakari mara nyingi. Fandhur kaifa kana aqibatul mujrimin. Hapa ndipo panapomaliza kisa cha Nabii Allahi Luti. Allah tabaraka wa taala akitutaka kila mmoja wetu atafakari, wa kusimama kulikemea hili kwa viboko na adhabu hayupo isipokuwa ni wewe mwenyewe. Ukae utafakari, adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama utaiweza? Katika Suratu Dhariyati, wakati wajumbe hawa walipita kwa Nabii Allahi Ibrahim, walizungumza naye Ibrahim, baadaye akawauliza munaelekea wapi? Wakasema sisi tumepelekwa twende kuwaangamiza watu wa Luti, watu ambao wamemuasi mtume wao kwa kufanya machafu. Pale alipowauliza fama khatibukum ayuhal mursalun, hebu nielezeni muna habari gani ndio mmekuja kunipa taarifa tu ya kupata mtoto? Mboni kama huu msafara hauishii hapa? Ndio wakasema inna ursilna ila qaumin mujrimin, tumepelekwa huko kwa watu waovu, twende tukawaadabishe.
Sasa aya zinaendelea mpaka wakafika, Allah anatuambia fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, tukawatoa waliokuwamo katika mji wa Sodom, ambao wale waumini tuliwatoa. Fama wajadna fiha, hatukuwakuta katika mji huo ghaira baiti minal muslimin, isipokuwa nyumba moja tu. Angalia mji mzima, inawezekana walikuwepo watu wengine wanajifanya kuwa ni Waislamu, wafuasi wa Nabii Allahi Luti, lakini wakiondoka pale wana mambo yao. Haiwezekani mji mzima kwamba anatusimulia Mwenyezi Mungu hakuta katika mji huu ghaira baiti minal muslimin, nyumba moja tu, nyumba moja tu, au watu wanaotosha kukaa katika nyumba moja. Unaweza ukaona kwamba hao watu walikuwa wachache sana. Ghaira baiti minal muslimin, tunapopataka watarakna fiha ayatan, katika tukio hili au katika mji huo tumeacha dalili, tumeacha dalili ayatan lilladhina yakhafuna aladhaba alalim, kwa wale wanaoogopa adhabu kali katika huu mji tumeacha alama. Au katika tukio hili la kuinyanyua ardhi ya watu hawa wachafu, Mungu akaipandisha mbinguni huko juu, alafu akaigeuza, vikatangulia vinyama vyao, mbuzi wao, kondoo wao na kila kitu, alafu wenyewe wakafuata nyuma, ardhi ikaja ikawafunikiza. Mwenyezi Mungu anasema watarakna fiha, tuliacha katika huu mji ayatan, au tuliacha katika tukio hili ayatan, tuliacha dalili, ushahidi, hoja, lilladhina yakhafuna aladhaba alalim, kwa wale wanaoogopa adhabu yenye kuumiza. Basi waangalie tukio hili la kuangamizwa kwa watu wa Luti kwa kosa lao la kufanya tendo la liwati, waliepuke hili jambo kabla haujawadiriki umauti. Hili jambo ni la siri sana, watu wanajijua wenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuumba jinsi mbili, wake kwa waume. Katika jinsia hizo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka miundo mbinu ya kukidhi matamanio ya wanawake na wanaume katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameihalalisha. Kwa hivyo twende huko alikotutaka Allah twende, na alhamdulillahi ameturuhusu huko mtu awe na mmoja, awe na wawili, awe na watatu, awe na wanne, kwa nguvu alizotuumba nazo Mwenyezi Mungu. Hawa wanne, kama utakuwa unatembea humo kutekeleza uadilifu, hutokuwa na hamu ya kwenda nje ya nyumba nne hizo, na hiyo nguvu yenyewe hutokuwa nayo. Kwa hivyo tutosheke pale alipotuamrisha Allah kwa kusema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba, nendeni katika mashamba katika kaifia yoyote ya matendo na mikao. Yani ile mikao ndiyo kaifia hiyo, katika kaifia yoyote ya mikao, lakini iwe min haithu amarakumullah, mwende pale pale Allah alipopaamrisha, isije ikawa katika njia nyingine yoyote. Kwenda nyuma ya ahali vile vile ni katika liwati, kama ilivyokuwa liwati kwenda nyuma ya mwanamme mwenzake mtu.
Ni haramu, na kama tulivyosema ni katika jumla ya watu wanne ambao asubuhi wanaamka wakiwa katika laana za Mwenyezi Mungu na jioni wanachwiwa na jua wakiwa katika laana za Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa watu hao ni mtu ambaye anakwenda kwa mwanamume mwenzake au anakwenda kwa mwanamke katika sehemu ambayo hakuiruhusu Mola wake. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna Allahumma min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ahayna muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bis salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.